Siku ya Ijumaa nilitafutwa na jamaa wangu mmoja hivi ambaye alikuwa anahitaji nimsaidie kutafuta madesigner. Sasa nikatuma message kwenye group kama unavyoiona hapo, lakini kuna baada ya muda kama dakika 5 10, kuna watu wakafanyaje, wakawa wananicheki, sawa. Japo kuna wengine ambao walinitafuta wakawa wananiuliza nini maana ya portfolio, portfolio ndo vitu gani? Sasa ile kumsaidia kila mtu mmoja mmoja nikaona ni kipengele, ndio maana nikaamua nitengeneze hii video, sawa. Kwenye ile process ya kutafuta madesigner nilikutana na vitu vitatu ambavyo ndo lengo la kutengeneza hii video. Jambo la kwanza nilikutana na watu ambao hawajui nini maana ya portfolio. Alafu jambo la pili nilikutana na watu ambao wanajua maana ya portfolio lakini hawajui namna ya kutengeneza. Alafu jambo la tatu litakuwa kama bonus, nitawaambia baadaye. Sasa kwanza, kwa nini kuna umuhimu gani wa kuwa na portfolio kabla hujajua maana ya portfolio? Sawa. Portfolio ni moja kati ya sehemu ambazo unaweza ukatrack au ukapima ule uwezo wako umefikia sehemu gani. Mfano kama kuna posta ambayo nilitengenezaga mwaka 2022, sawa, nikaihifadhi kwenye labda simu yangu, kwenye PC, kwenye nini, na posta ambayo nitaitengeneza mwaka 2025, sawa, nikiziangalia zile mbili naweza nikajidetermine kwamba mimi nimekuwa au sijakuwa au bado niko pale pale. Sawa, hilo ni umuhimu wa kwanza wa portfolio. Umuhimu wa pili ni kwamba inatengeneza yani inaonyesha skills zako. Sawa, wewe una uwezo gani kwenye design? Sawa, design ina upana wake, sawa, lakini wewe una uwezo gani kwenye design? Kitu kingine ni kwamba portfolio nzuri inaweza ikamshawishi yule mtu ambaye anakuajiri, sawa, akavutiwa na kile ambacho unakifanyaje unakifanya, sawa. Kwa hiyo sasa portfolio, je, portfolio ni kitu gani? Hapo ndo swali lilipokuwepo. Portfolio kwa Kiswahili rahisi sifahamu, ila yani Kiswahili, nikisema Kiswahili rahisi namaanisha kwamba yani kama vile unavyosema kwamba wali ni rice, si ndio? Sasa portfolio siwezi nikasema kabisa bwana portfolio ina maanisha kitu fulani, ila kwa Kiswahili, kwa maana rahisi ya Kiswahili, portfolio ni collection au mkusanyiko wa zile kazi zako best. Sawa, sio kazi zako tu, nazungumzia kazi ambazo ni nini, ni best, yaani kazi ambazo nzuri zote ambazo wewe umezifanya, sawa, ndo unaziweka kwa katika nini, katika portfolio, sawa. Yaani zile kazi zako zote nzuri ukizikusanya ukaziweka sehemu moja, sawa, ndo tunaita nini, portfolio. Sasa mambo gani ya msingi ambayo unatakiwa uzingatie kwenye wakati unatengeneza hiyo nini, hiyo portfolio yako? Mambo ya msingi ambayo unatakiwa uzingatie, kwanza lazima portfolio yako peji ya kwanza kuwe kuna nini, kuna introduction, au tunasema katika ile cover page lazima kuwe kuna nini, kuna introduction. Okay, sasa kwenye introduction tunasema kwamba utajitambulisha wewe ni nani, sawa, who are you, sawa, wewe ni nani? Yani kwenye introduction ni utangulizi, sijui utambulisho, sijui vipi. Ha, ila utajitambulisha wewe ni nani, una skills gani, si ndio? Au una uwezo gani? Mfano mimi hapa labda mimi ni Akhun Graphix, skills zangu bana, najua kutumia Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, Adobe InDesign, Adobe After Effects. Unaandika pale, sawa. Baada ya hapo unaweza, naonaga wengi wanazipa asilimia. Mfano kama Photoshop unajua labda kutumia asilimia 70, Illustrator labda asilimia 80, unazipa kwa namna kama hiyo. Alafu kitu kingine ambacho unakiweka kwenye portfolio ndio hizo tumesema sample for your work. Yani mfano, yani baadhi ya kazi zako best, yani ile kazi ukiangalia wewe mwenyewe yani ile kazi ukiichukua hata ukipeleka ukweni unaweza ukapunguziwa nini, hela ya mahari, sawa. Yani kazi best, sawa, ndo unaiweka kwenye nini, kwenye portfolio, na sio kazi tu ili mradi kazi, hapana, ila ni kazi ambayo ni best, sawa. Kitu kingine ni kwamba kwenye zile kazi best unaweza ukatell a story, yani mfano ukaielezea bwana, yani short and clear. Mfano Kwenye project kama ya logo unaweza ukaelezea kwamba huyu mteja alikuja akawa anahitaji logo, kwa nini? Kwa sababu hii na hii na hii, alafu mimi alikuwa na challenge hii na hii na hii, mimi nikaja na solution hii hapa, hii hapa na hii hapa, si ndio? Kitu kingine ambacho tunaweza nikasema ni kitu cha nne au cha tano ambacho unaweza ukakiweka kwenye portfolio yako ni kwamba unaweza ukaweka testimonial, sawa, au tunasema labda client feedback, si ndio? Au baada ya mteja kutumia kupata ile design yako, si ndio? Alikurejeshea kitu gani, si ndio? Kwamba alisema kazi nzuri, nimeipenda. Unaweza ukaweka, lakini hiyo ni option, sio lazima uifanyaje uiweke. Kitu kingine cha mwisho ambacho ndo cha msingi kabisa, unaweka contact information au tunaweza tukasema kwamba mawasiliano yako. Yaani mtu akishachukua ile portfolio yako, kwa sababu labda ulimtumia maombi huko kwenye email, kwenye nini, akishachukua ile portfolio yako, je, wewe anakupataje? Si ndio? Ndo ninasema kwamba contact information, si ndio? Atanipata labda Instagram natumia Akhun Graphix, namba zangu za simu hizo hapo, si ndio? Twitter natumia labda Akhun Graphix na mambo kama hayo, si ndio? Unaandika pale kwenye nini, kwenye sehemu ya mwisho. Kwa hiyo kuna mambo kama sita hivi ya kuzingatia ambayo unatakiwa lazima uyaweke kwenye portfolio yako. Nimesema jambo la kwanza ni tunasema cover page au page ile ya mwanzoni lazima ionyeshe wewe ni nani, si ndio? Una skills gani, si ndio? Unaweza ukafanya vitu gani, si ndio? Kitu cha pili ndio hiyo, kuna hiyo nini, kuna hiyo sample za kazi zako ambazo umefanyaje, umezifanya. Kwenye sample zako usisahau kutoa ile story, sawa. Kitu cha tatu ndio hizo feedback, kama unaweza ukaziweka au usiziweke, ni wewe tu, si ndio? Kitu kingine ndio hizo contact information. Kwa hiyo kuna mambo kama matano hivi ya kufanyaje, ya kuzingatia katika hiyo nini portfolio yako, usiyasahau. Sawa. Tena kitu cha kuzingatia kabisa ambacho utakiwa kukisahau ni hizo best project, yaani project ambayo wewe mwenyewe ukiangalia unasema kweli hapa nimedesign. Sawa. Okay, sasa alafu kitu kingine ambacho naweza nikakuongezea, si ndio? Unaweza ukawa unajiuliza, mimi tayari nimetengeneza portfolio, si ndio? Inakuwaje kwaje? Au unaweza ukawa unajiuliza sasa portfolio na nini naitengeneza kwa kutumia kitu gani? Kuna aina mbili au tatu naweza nikasema za portfolio, ila ukikutana nazo saba sita ni wewe tu. Aina ya kwanza ya portfolio ni kwamba portfolio kuna hizi ambazo ni digital portfolio na tunasema physical portfolio. Physical ni physical, yani ile kama ukinunua kitabu, yani physical ni kitu ambacho tuseme kina tangible, yani kinashikika, lakini hizi digital hauwezi ukashika. Ukishaposti picha Instagram hauwezi ukaishika ile picha, ila picha ambayo imetolewa na mashine unaweza ukaishika, hiyo ndio inaita nini? Physical. Sasa kuna physical portfolio na nini unaita hizi digital portfolio. Digital portfolio unaweza ukatumia website kama Behance, ukatumia website labda kama unaita nini Dribbble, au ukawa na website yako wewe mwenyewe, sawa. Mfano akhungraphics.com pale website yako umetengeneza, umeweka portfolio, umeweka nini sample zile best project zako umeziweka, sawa. Physical portfolio ndio hizo kwamba unachukua kazi zako zile nzuri kabisa unaenda kuzifanya unaziprint, sawa, alafu unaweza ukawa unampa mtu au unaweza ukatengeneza PDF moja ambayo inakuwa ina zile best project ambazo umezifanyaje umezifanya, alafu unampatia mtu, sawa. Kwa hiyo ni wewe tu utaangalia, ila sana sana option nzuri ni ile ambayo unatengeneza zote. Kunakuwa kuna sana sana ni digital portfolio, yani moja unaweza ukatengeneza kwenye PDF, nyingine unaitengenezea kwa Behance au Dribbble au nini, ni wewe tu utakavyoona. Hiko ndo kitu ambacho kimenifanya nitengeneze hii video. Kama kuna sehemu ambayo utakuwa hujanielewa au kuna sehemu una swali, unaweza uka comment hapo chini, nitakuja kupita na hilo swali lako nitakujibu. Ukihitaji msaada zaidi, sawa, inbox yangu iko free anytime, unanicheki. Follow for more video.